Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani. Ebana, moja kati ya story ambazo zina trend kinoma kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na huu mgogoro wa Masha Love na Jimmy Mafufu. Nadhani wote tunaufahamu, na in case ulikuwa ufahamu, basi bwana Masha Love hivi sasa ana ujauzito na anadai kwamba ujauzito huo ni wa huyu jamaa kutoka industry ya Bongo Movie anaitwa Jimmy Mafufu. Okay, Masha Love alikwisha post picha nyingi sana na video nyingi sana za Jimmy Mafufu akimshutumu kuukataa ujauzito huo. Sasa watu macho na masikio yao yalikuwa kwa Mafufu. Je, atazungumza kipi? Na hii leo ameita press, yani ameita mkutano na waandishi wa habari, then amefunguka kila kitu na kukana kabisa kuwa yeye hamfahamu Masha Love na kama akija kumkamata atamfanya kitu mbaya sana. Okay, mimi nataka nikuache umsikilize Mafufu maneno yake ambayo ameyazungumza katika mkutano wake na waandishi wa habari. Of course amezungumza mambo mengi sana na kudai kwamba huyo Mashavu, sijui Masha Love, yeye hamjui kabisa. Usisahau kutuachia maoni yako bwana baada ya kutazama video hii ya Jimmy Mafufu. Je, wewe pia unakubaliana naye Mafufu kwamba hamfahamu Masha Love ama anaamua kuua so kwa kujifanya kuwa hamjui Masha Love? Okay, tuachie comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii ili usipitwe na stories zote za burudani kila siku. Chao chao.
Huyo mtu anaitwa Mashavu nani? Simjui mimi huyo mtu. Unajua Watanzania ndio hii kitu nilisema. Vitu vya kijinga kama hivi huwa wanapenda sana kuvi-entertain. Ninyi mnanijua mimi tangu nimeanza kufanya sanaa. Wengine mlikuwa kwenu Sengerema, wengine wapi, mdogo wangu ulikuwa kijijini, unaniona mimi kwenye video miaka yote, umekuja mjini mpaka umetoboa. Uliwahi kuniona mimi najihusisha na hivyo vitu? Mimi hivyo sio vitu vyangu, hiyo sio njia yangu. Kwa hiyo huyo nani anaitwa Mashavu sijui nani, mimi simjui. Ukimwangalia yule ni mimi. Kaangalie tena ile video. Mnajua sasa hivi ndugu zangu, teknolojia imekuwa kubwa sana. Teknolojia imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo kama kuna watu wanategea tegea kunivizia, hawatanipata. Ninachotaka niwaambie ni kwamba huyo mwanamke simjui, nimemuona kama mlivyomuona, na wanasheria wangu wanalifanyia kazi jambo hilo. Kawaida ya mwamba ni moja, a single touch double manifestation. Ukinigusa mara moja na kupiga mara buku. Sasa hawa watoto wote mnaonaga huko kwenye mitandao wanaongea, wanajibizana, mimi huwa sijibizani. Lakini nikikuweka kwenye mikono yangu utaomba ardhi ipasuke. Kwa hiyo simjui huyo binti, nimeona anachokifanya. Kwanza hata ningemjua kwa sababu nimemuona. She is not my type. Mimi siwezi kuwa na watu wa namna ile. Wengi mnafahamu.